Habari za asubuhi jamani. Yaani mimi I would say niko very excited to stand before you to have a few words with you, na excitement yangu iko zaidi kwenye age group. You see, kwa sababu kwenye literature ambazo nimekuwa nikizisoma na hata kwenye talks ambazo nimekuwa nikizifanya, wanasema mtu yote ambaye kidogo ni young age, is between 20 and early 30s, wanasema this is the best time saa ingine ya kuanza. Yani nimeona wengine ni 20s, alafu kuna 30s, kuna 40s pia nimeona, lakini yani age group nimesema mimi imenifurahisha kwa sababu inakupa time. Wakati mwingine unafanya, unakosea kidogo, wakati mwingine unarekebisha. Alafu tena kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba mwenzangu ambaye amepita alikuwa amezungumza sana issue ya compound, akawa anazungumza sana issue ya time. Sasa unapokuwa kwenye right age, it means pia unapoanza mapema, it means pia unakuwa na time ya kuweza kufanya investment yako iweze kugrow. Yani time is, naweza nikasema kwamba time to me ndio ina determine value ya almost kila kitu. Time ndo yani is everything. Hivi vitu vingine vyote you can always play with them, lakini sio time. Kwa sababu it's time, unaweza ukaona, tutakwenda kwenye slide hapa tutaona how time is important. Lakini leo forget about UTT, forget about everything. UTT itatumika kama mifano, mtu mmoja ambaye atapoteza muda. Na kama yuko mtu ambaye atafeel amepoteza muda, naomba baada ya hapo either kwenye namba au nini aseme siku nyingine, don't repeat that bullshit. Not a single person atakuwa amepoteza muda. Whatsoever I'm going to talk is very powerful and it is about us, all of us. Very, very powerful. Kwa hiyo it's nothing else. Kwamba tunapozungumza collective investment, tuchukulie kama say kila mmoja hapa ametoka nyumbani kwake. Kuna mwingine amekuja na gari yake, kuna mwingine amekuja na bodaboda, kuna mwingine amekuja na Uber, etc. Lakini kama umekuja na gari yako, probably kama unakaa kuanzia Mwenge kwenda mbele huko, lazima umeweka mafuta walau 10,000. Lazima umeweka mafuta walau shilingi ngapi? 10,000. Kama umepanda Uber labda umelipa shilingi 5,000. Lakini kama umepanda daladala nafikiri umelipa shilingi 400. Why is it possible kwenye daladala ukalipa shilingi 400? Kwenye daladala it's possible ukalipa shilingi 400 kwa sababu mmekuja collectively. Sawa? Kwa hiyo tunapokuja collectively unaweza kuona mara moja tayari transactions zinakuwa cheaper. Kwa hiyo tunachosema tunasema individual and groups, yani mtu mmoja mmoja au makampuni au watu wengi wanakusanya pesa zao pamoja. Kwa hivyo hizi pesa sasa zinakuwa ni bulk. Pesa zikishakuwa ni bulk, anapewa manager. Sasa hapa manager ni nani? Ni UTT. Kwa hivyo under agreed terms and condition, UTT ataziwekeza hizi pesa sehemu mbalimbali. Basically sehemu mbili kubwa. Moja kwenye hisa, alafu mbili tunasema kwenye debt instrument au kwenye fixed income options. Kwa hivyo watu wanakusanya pesa, most important. Wakishakusanya under agreed terms and condition, wanampa manager, manager ana invest on their behalf wakati wanaendelea na shughuli zao zingine. Kwa hiyo hapo tu unaweza kuona kwamba kwanza the advantage ni kwamba uhitaji frame, sawa, uhitaji mitaji mikubwa, tutavyoenda tutaona. Uhitaji sijui leta sijui nani sijui tax clearance, uhitaji chochote. Tayari tu kwa pesa zako ndogo tayari unakuwa mwekezaji, lakini through others. Kwa hivyo hizi pesa tutapoziweka tunaziweka katika mfumo wa vipande. Ndio maana watu wanasema nunua vipande vya UTT, nunua vipande vya UTT, nunua vipande vya UTT. Kipande ni kama hisa, lakini kipande sio hisa. Unapokuwa una hisa unakuwa sehemu ya kampuni. Like if you owning labda hisa za TBL, it means you own TBL, it's your company. Unapokuwa na CRDB, it means you own CRDB. Tuko pamoja? Lakini unapokuwa una kipande unakuwa sehemu ya uwekezaji. Kwa hiyo it is what represent zile pesa zako ambazo ziko kwenye uwekezaji. Kwa hivyo unakuta kwamba mara nyingi vipande vinaanza thamani yake shilingi 100. Vikishaanza thamani yake shilingi 100, baada ya hapo kila tunapoinvest vinaanza kugrow, utaona baadaye. Unapokuwa na hisa, kama unataka kuuza hisa lazima uende kwa dalali. Ndio maana wanasema kwamba muuzaji na mnunuaji hawajuani. Unapokuwa na hisa utaziuza tu kama mnunuaji yupo. Wakati mwingine unaweza ukahold hisa hata 10 years, hata 15 years. Unajaribu kuzipeleka sokoni uziuze, unaona, lakini haziuziki kwa sababu mbalimbali tu, kwa sababu somo sio hisa, lakini haziuziki. Lakini unapokuwa na kipande, manager ambaye sasa katika hii kwa mfano hapa ni UTT AMIS, anayo obligation, is a mandatory kwamba lazima anunue saa yoyote na ni lazima, yani anasema purchase and repurchase. Yani wewe unapotaka pesa zako lazima uzipate, na unapotaka kununua vipande lazima uuziwe, ni open ended. Lakini kwenye hisa unaweza ukataka hisa za kampuni fulani au nini hivi ukakuta kwamba hazipo sokoni, lakini vipande viko, yani it's free kama oxygen. Kwa hiyo it's just like you take oxygen in and out, purchase and repurchase. Kwa hiyo the most important thing hapo nitaka kuelewa, kwa sababu pale mwanzo tulisema collective investment ni nini, nitaka muelewe kwanza kipande ni nini. Kwa hiyo it is what represent pesa zako ambazo ziko pale. Kwa hiyo umelipa 10,000, umelipa 20,000, umelipa milioni 1, tutagawanya kwa thamani ya kipande siku hiyo. Kwa hiyo unajua exactly mimi vipande vangu viko kiasi hiki. Tuko pamoja? Tutaenda taratibu, tutaelewana hapo mbeleni. Sasa tutapokwenda collectively, manake sasa tunafanya kitu gani? Kitu cha kwanza, urahisi wa miamala. Urahisi wa miamala, I don't have to waste time hapo, ni mfano mdogo ule wa daladala. Kwa hiyo like if you go, like if you're traveling to Morogoro, if you go with your car utatumia kama 150 labda go and return. Kama ni IST labda 100. Lakini ukienda na wenzako kwenye Abood utatumia shilingi 8,000. Kwa hiyo ile 100,000 ambayo ungetumia wewe mwenyewe ukitoa 8,000, ile 92,000, this is profit kwenye mifuko hiyo. Hata kwa wewe mwenyewe this is profit, or this the money ambayo ungeweza ukaitumia sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni decision ambayo sisi wenyewe tunakuwa nazo. Like I say every day, ukiona mtu kafanikiwa sana, ujue mara nyingi anafanya decisions nyingi ambazo ni right, kwa sababu he can never always be right. Lakini ukiona mtu kafanikiwa sana, ujue mara nyingi huyu mtu decision zake ni right. Kwa hiyo this is decision, wewe mwenyewe unaamua kwamba unaenda na ST au utaenda na Land Cruiser kama unayo, au utaenda na Abood. And then unapokuwa pia kwenye sasa uwekezaji wa pamoja, ni uwezo wa kufanya uwekezaji ambao peke yako usingeweza kufanya. Let's say fixed deposit kwenye banks and wherever zinaanzia shilingi 500,000 kwenda mbele. Hati fungani, ili tusichanganye sana, inabidi nitoe definition ya hati fungani. Hati fungani ziko za namna tatu. Kuna hizi tunasema treasury bill. Hii ni mikopo kwa serikali ambayo tunasema ni short term, 1 year. Ndio maana tunasema treasury, yani kwa serikali. Alafu kuna treasury bond. Hii ni mikopo kwa serikali kwa sababu ya long term. Long term ni kwenye nini? Kwa mfano serikali tunasema tutajenga labda umeme kwa nguvu zetu si wenyewe, tutajenga barabara kwa internal resources, sawa, tutajenga labda mahospitali au wherever kwa internal resources. Kwa hiyo serikali either itakopa kwa watu wake au itakopa kwenye mataasisi mengine. Sasa mojawapo ya namna ambapo serikali ina raise hela ni kukopa kwa watu wake. Ile ya short term treasury bill ile tunasema ni kwa sababu ya tunasema recurrent expenditure, matumizi ya kila siku. Serikali inatumia hela kila siku. Kwa hiyo lazima iwe na hizi pesa either imekopa kwa watu wake au imekopa from elsewhere. Kwa hiyo tuna treasury bill na treasury bond. Lakini pia makampuni, wakati mwingine makampuni ya watu binafsi wakati mwingine au binafsi yanataka ku raise fund kwa ajili ya operation zao. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza pia wakatengeneza bond alafu wakatafuta subscribers. Kwa hiyo mnapotoa hela pale, ina maana mmekopesha kwa certain terms and conditions. Kwa hiyo tuna treasury bill, tuna treasury bond na tuna corporate bond. Tuko pamoja? Kwa hivyo sasa unakuta kwamba assume mtu mwingine kazi yake anachoma vitumbua low scale, au analima matuta mawili matatu ya mchicha low scale, au wakati mwingine tusema kwamba huyu mtu uchumi wake ni subsistence. When you are talking about subsistence, ina maana kama ni it's like head to mouth. Saa ingine anabakia tu na kahela kadogo 5,000 10,000. Sasa kaka 5,000 yeye atanunua Bond au atanunua vipi hata bond, hata tuseme hata hisa tu atanunua vipi? Kwa hivyo ile 5,000 5,000, 10,000 10,000 akichanga na wenzake yanakuwa mabilioni kule UTT. Kwa hiyo UTT wanavyopeleka kununua treasury bill au treasury bond, yule mtu ameweza kufanya jambo ambalo angekuwa yeye mwenyewe asingeweza kulifanya. This slide nitaiongelea kwa sababu mara nyingi watu wanasema sasa usalama wa pesa zetu zikoje? Wengine wanasema after all kama unaenda kununua T-bills za serikali au T-bonds za serikali, hivi serikali kweli itaweza kulipa? No. Serikali, hamna serikali yoyote ambayo duniani ambayo inashindwa kulipa T-bills na T-bonds. It has never happened. Na kama hiyo serikali ikitokea namna hiyo, either it is collapsing au sijui tuelezee vipi, au labda imetokea kuna vitu tunasema kwenye market systematic risk, kwa maana kwamba labda imetokea inflation au devaluation, yani tuseme kwamba uchumi umecollapse. Lakini katika chances tunasema za kudefault kwa serikali ni kama 0.000 ngapi kwenye treasury bond na treasury bill. Ni kama vile benki i default kwenye fixed deposit. Kwa hiyo ili kuhakikisha tu kwamba pesa zenu ziko salama, kawaida lazima anakuwepo kwanza Capital Market and Security Authority. Capital Market and Security Authority kazi yake ni hii. Kwanza anaangalia the formula we use to calculate the fund size, the fund value, net assets ya kipande kila siku, the formula, the system and everything. Pia anahakikisha kwamba masharti yote ambayo yana govern uwekezaji wa pamoja yako in place. Kwa mfano, mimi siwezi leo nikasema NAV ni shilingi 600, net asset value ya kipande ni shilingi 600, kumbe ni shilingi 400. Kwa hiyo CMSA is there to look at that. Yeah. Lakini not only that, lazima kuwe kuna mkaguzi ambaye anaangalia hesabu, na pia lazima kuwe kuna sasa issue yote ya legal structure, and each year lazima tutakuwa na AGM ambapo tunakutana wote kama tulivyokutana hapo. Tuna BEAM accounts, tuna maki wengi wahasibu hapa, ukiangalia tu kama kuna cheating pale hata kwa mara moja, na hizi report tunazituma well before. Kwa hiyo watu wanaangalia, wengine wanakuja na innovations, labda kwenye mfuko huu hapa ongezeni hivi au fanyeni hivi, fanyeni vile. You see it works. It works like that way. Kwa hivyo hiyo yote sasa ndio iko kwenye kwamba muundo wenyewe sasa ulivyotengenezwa ndio umetengenezwa in such a way kwamba unatuhakikishia kwamba basi kwamba ni serikali inaongeza imani, and then you have kama nilivyosema CRDB, you have CMSA, and then you have sasa hao wote wanakuwa binded na waraka wa makubaliano kama inavyoonekana pale. Now, here we go. Kuweka au kuwekeza. Among you kuna mtu mwingine anawezekana kana milioni 5, milioni 10 benki na kwenye saving account. This guy is proudly walking anasema, mimi I have 10 million, I have 20 million. Haogopi hata nikanyaga mayai ya mtu. Siogopi, nitalipa. Kwa sababu he is having that money in the bank account. Lakini I'm saving, if you are having 5 million, 10 million kwenye saving account, kuna neno moja jamaa moja ilitumia siku moja, nilikuwa nafundisha watu wa TRA hivi hivi, akasema wewe ni mburura. Mburura ni yule mtu ambaye nafikiri anahitaji kukombolewa fikra. Anasema wewe ni mburura. If you are having 5 million, 10 million ziko kwenye saving account. Kwa sababu you see, if this money is in the saving account, you know what is giving. Tuchukulie pale mfano 5 million, 10 years, 6 million. Kwa hiyo ina maana 10 years zitakuwa zimeongezeka kwa milioni 1, and the 1 million you will never see it. You know why you will never see it? Because every time you transact, kuna charges. Vuta bank statement yako. Saa ingine hata kwa mwezi kama hujafanya any transaction, kuna charges. Ukihamisha tu kutoka kwenye benki kwenda kwenye simu, kuna charges. Ukicheck balance, kuna charges. Kwa hiyo you see, if the money is sitting kwenye saving account, ndio maana nimeandika pale juu kuweka, it means this money, what you are doing, you are giving the capital to the bank. Atakapokuwa anakwenda Daudi Mbaga pale anataka mkopo, wanakusanya hiyo milioni 5 yako ya kaka yangu Mlaki pale, ya nani ya nani, wanampa Daudi kwa 16, 17, 18%. Kaji savers mwende kuwa investors. Sasa if you're an investor, what does it mean? Inakuwa vipi? Ukiangalia kwenye market mara nyingi sana a good investor au kwenye vehicles kama hizi tunasema kwenye market the interest tutapata ni kati ya 8% mpaka 15%. 8% wakati mwingine kama mambo sio mazuri sana, you see. And this investment not necessarily mifuko ya UTT. Hata kama una duka wala, hata kama unauza mitumba, Wherever you have got to know what's the percentage yako ambayo unaipata. Sasa tukipata 8%, ile 5 million ina maana itakuwa kama around 11 million ukiangalia kwa haraka haraka. Na hii 11 million, hata kama kungekuwa kuna charges, hata charges zingekuwa ni million, bado unakuta ukitoa na kama ungekuwa umeziweka tu tayari una kama 4 million zaidi. And then tunasema if 8%, to me, if a very clever investor ni kidogo, at 10% itakupa 12 na ni 12.9, that is almost nani 13, 10 years. 15, it will give you 20. Mtu anaweza kuniuliza 15 kweli tunaweza tukapata? Bondi za miaka 20 ni 15.4. Tuko pamoja? Kama mtataka kidogo darasa la bondi baadaye tutaliongelea. Ni 15.49. Na sasa hivi wana introduce bond ya 25 years. It is closer to 16. This April serikali itakopa kwa close to 16%. Sasa now the choice is ours. Ndio maana nikasema pale ni decision tu. Kwa hiyo mmoja aliamua yeye decision yake, anasema ah, bwana mimi naweka benki saving kwa sababu ningeenda saving nitakuta hela yangu. Mwingine akatake a little risk, akasema bwana mimi na invest, labda na invest UTT say. Kwa hiyo tayari amesha move from 6 million to 20 million 10 years. Sasa tukasema kiasi hicho hicho cha pesa, ndio maana nilisema kuna vitu vingine vitajirudia. I think compounding interest should be the topic. Remember, this was one single investment. One single investment. 1 5 million. Sasa what if you did 5 million and then hapo ukawa unaongezea ongezea, siku nyingine 200,000, siku nyingine 300,000, siku nyingine another million, saa nyingine maisha yamekuwa mazuri 10 million. 10 years ni shilingi ngapi ungekuwa nazo? And we will see that in coming slides. Sasa hapa tukatoa tu mfano, alizungumza pia mwenzangu. Sasa these are two people. Tuna Amina and then we have Juma. Amina alipofika miaka 30 tu akagundua kwamba siku moja nitaretire. We retire at 60 years. Kuna Amina huko kama Amina? We retire at 60 years, si ndio? 6 million. Tena 66.21 ngapi ngapi ngapi, lakini 66 million. Lakini this other guy akasema, "Ah, after all bwana mimi, well, I can see myself nitakuwa na develop vizuri na nini, kwa hiyo retirement I think when nikiwa na miaka 55." Akiwa na miaka 55, then he puts 20 million for 5 years kwa sababu ndo atafika sasa 60 years. Atakuwa na 40 million. Kwa hiyo hapo unaona a clear demonstration ya compounding interest. Kwenda it start jumping, we call it hair. And then at a certain point in time it rockets. Yaani tungekuwa tunachora graph ile tunaitaga y axis. Graph yako inakwenda almost tunasema sambamba y na ile nyingine sambamba namna hiyo. At that point tunasema kwamba ina rocket. Kwa hiyo demonstration hii inatuambia kwamba we got to start mapema. We have Umoja Fund imeanza 2005, Wekeza Maisha 2007, Watoto Fund 2008, 2008 again Jikimu, 2013 Liquid, and now the past 2 years we have the bond fund. Sasa this shows, kwa mfano Umoja ilianza tunasema na initial public offer, yani thamani ya kipande ile toleo la kwanza ilikuwa shilingi 100, lakini serikali ili discount then ikawa shilingi 70 mwaka 2005. Maana yake ni nini? Serikali inapokuwa imediscount ikawa shilingi 30, maana yake kama ni January, alafu labda tutasema kwamba ile lock period kama itaisha December, ile December 31 au January the next year, kila moja ana shilingi 30 kwanza faida. Na in business wewe uweze kufanya biashara uweze kupata 30% is a big challenge. Sawa. Kwa hivyo sasa unaweza kuona kwamba tukio moja imeanza mpaka imefika hapo imekuwa kama mara 9.6. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa income yoyote ambayo iliwekwa au pesa yoyote ambayo imekuwa invested around 2005 imekuwa mara 9.6. Kwa hivyo kwa sababu ya time tumesema kwamba time inavyokwenda, si ndio? Interest rate na yenyewe inapungua. Mfano mtu ambaye amewekeza leo hela haijaleta chochote, ni zero.
It could be maybe 0.0000 ngapi. Kwa hiyo imagine wewe uliweka 2005 labda imekuwa mara 9, 2007 zile ulizoweka labda zimekuwa mara labda 8.8, ulizoweka mwaka unaofuatia labda zimekuwa mara 7. Kwa hizo ni several hela zile ambazo unaweka, kwa sababu hata nani Edmund hapa anasema lazima tuweke hela yani systematically, unaona hiyo. Kwa hivyo unakuta kwamba end of the day is a lot of money mtu ambaye ametengeneza kwa kuwekeza kwenye Umoja. And then Umoja kwa wewe kuanza kuwekeza is only 10,000 and you can only do kwa simu. The insurance is only 1%. Sasa kama tunasema 1% na hii mifuko tunasema kwamba wakati mwingine inakuwa 13, 14. Kwa hiyo ina maana ikikuwa 14, wewe kama ile less than 1% imeenda kwenye nani, kwenye insurance, bado unayo ile 12 point ngapi? Tuko pamoja? Hela nyingi sana to 25 million. Kwa hiyo now what is happening ni plan ya miaka 10. Kwa hiyo you just say mimi, unasema mimi I'll need insurance, labda I need insurance, let's say maybe ya 10 million. Sasa first year 1 million UTT. Maana yake ni nini? Umeweka 3 million. His 3 million UTT has been investing this money somewhere. Kwa hiyo zina returns. Say at 15%. Kwa hiyo ina maana 3 million at 15% au say even at 12%, this is your money. Lakini ile 1% sasa itafanya, it means the insurance will pay your family the difference, the 7 million, and then also will collect the 3 million UTT plus the interest ambayo ilikuwa hela ime-earn. Good product. Kwa hiyo hiyo ni roughly kwa sababu ya muda, kule mbele tusije tukagongana kengele, lakini I could talk and talk and talk. Ndio. Si ndio? We have banks. I'm not against banks. Mimi mwenyewe na hela bank, lakini bank wana product nyingi sana siku hizi. Jaribu kuangalia, compare. Wewe ni mzazi, kwamba ni wapi nitapata interest kubwa. Sasa unawekeza pale ambapo utapata nani interest kubwa. Unaona? Na unaangalia na riski na nini. Good thing this ni kuanzia mtoto ile siku amezaliwa. Yaani ile kapata tu jina, wewe tayari unamwandikia. The challenge ambayo iko pale na ambayo hata mimi nilipata wakati vijana wadogo wadogo, it's like I say, okay, my wife should take care of this. Kwa hiyo unaweka hela kule, mama ni signatory ni nini, mama ana kamradi kakiwa dented, anaenda anachota. Sasa ya kwako ya mtoto, this money is not yours, ni ya mtoto. Shusha ni ya mtoto, then don't touch it. Wewe hangaika kivyako, pambana sehemu nyingine, hii iache, hiyo ni ya mtoto. Na hizo hela zita stay invested mpaka mtoto atakapofikisha miaka 18, then utamshift kwenye mifuko mingine. Lakini kama unapenda, unajua pia miaka 24 ndio mtu anamaliza university, good product. And then tunakuja Jikimu. Jikimu simple. Mtu yote ambaye ana milioni 2 na kwenda mbele, whatsoever, 100, 1 billion. Tuna investors wengine wanapaka 1 billion. Tuna to become a trillion company in 2.5 years. This year peke yake, me and my guys, 6 guys in the company, we sold 135 billion na mwaka hujaisha. Sasa with Jikimu utapata 2.5 to 4% quarterly if you are having more than 2 million. Kwa hiyo kila miezi mitatu unagawio. Kila miezi mitatu unagawio 2.5 to 4%. Maana yake ni nini? Performance is very good, then you will get 4%. Wakati mwingine the performance, kwa sababu hii mifuko ina elements za stocks, the performance could be sangine 20%. Still ana 100 million, ana 50 million. Ina maana huyu mtu atakuwa anapata regular income lakini quarterly. Tuko pamoja? And then tunakuja ukwasi. Hiyo 100 nimetoa mfano. Unaanza na 100,000. Addition kuanzia 10,000. Kwa hiyo unafunga tu mkanda unapata ile laki ya mwanzo. You can have it in the night and many times as you can. It doesn't matter. Huu mfuko, hii mifuko mingine yote ya kwanza mpaka ya nne ina elements mbili. Ina stocks na ina fixed income options. Stocks, we can never control stocks. Mfano kesho huwezi kusema hisa zitapanda kesho. 10% labda treasury bill. Why? Returns zake ni kidogo. Mzigo mkubwa unaweka wapi? Kwenye treasury bond. Lakini hizi bill, fixed deposit tunaweza kuweka kidogo. Mzigo returns zake ni kidogo. Corporate bond riskier. Kwa hiyo interest zake pia zinakuwa kidogo, lakini tunaweka kidogo kwa sababu hizi ni kampuni za mtu binafsi. Kesho na kesho kutwa inawezekana ikawa haipo. Call account unajua hiyo na wenyewe tunaweka kidogo. Kwa hiyo ile 80% na yenyewe tuna diversify. Na hiyo it is one among, what can I say? One among the reasons Ambazo zinafanya uwekezaji wa pamoja uwe ni very stable kwa sababu ya diversification. If one pocket is not doing well, it is being compensated by that other pocket that is doing well. Tuko pamoja? Kwa hivyo hii nimesema ya kwanza mpaka ya nne ni balanced fund. Tunasema balanced fund kwa sababu zina stocks na zina fixed income options. Lakini unavyokuja kwenye ukwasi wenyewe, it just does the fixed income option, debt instrument, fixed deposit, treasury bill, treasury bond, corporate bond, call account na kwenye na ni products zingine za benki. Sasa you can imagine, like I said, 6 years from 100 to 72. Na mfano ule wa 100 ni moja tu. Ungekuwa umeweka 13 January, umeweka January, umeweka February, umeweka March, umeweka April. Maybe you have a plan every month. Au kila mwaka umeweka mzigo. You can imagine it could be a lot of money. Sasa pamoja na hayo, 2029 tukaanzisha tena bond fund. Bond fund yenyewe unaanza na 50,000. Kwa hiyo hatuna sababu, alisema mwenzangu hapa kwamba kama tuliweza kulipa hapa kuja kusikiliza, then we can be investors kwenye hizi vehicles. Sasa 50,000, lakini tunasema utakapokuwa umefika au kama una milioni 5 au milioni 10, kama una milioni 10 utapata gawio kila mwezi, every month between 1 and 1.2%. If I'm talking about 1%, unaweza kuona ni hela ndogo sana. Lakini if it's 1%, it's 12% per year. It's 1.2, it's around 14 point something per year. This is a lot of money. Imagine mtu ambaye mfano ameretire, ana milioni 100. Ina maana kwamba milioni 100 sasa hivi Dar es Salaam utaka kujenga nyumba, unajenga wapi? You go Bunju, you go Kerege, you go Mabwepande, you go Mwasonga. Hiyo nyumba utaipangisha kwa shilingi ngapi? 200,000, 300,000. Lakini huu mfuko utakupa kila mwezi sio chini ya milioni 1 na 200,000. Ukikosa sana 1 million, yani hapo umekosa sana. And your money is there. Na unapogaiwa hapa kuna ka element bado kanabaki, kana add on kwenye zile pesa zako. Ndio maana unaweza kuona kwamba simuona 2029 lakini it's only 108 kwa sababu umekuwa ukitoa gawio. Kwa hiyo hii 80 ni ile albaki inayobakia. Kwa hiyo kama uliweka 100 bado ulikuwa unapata gawio, lakini ukija kuchukua leo unachukua 108. Kwa hiyo unaweza kuamua gawio kila mwezi kama una more than 10 million, au kila miezi 6 kuanzia 5 million and above, au unaweza ukatiki reinvestment plan. Kwa hivyo wakigawa hela kwa wengine, wewe wanakununulia vipande, wenzako wanachukua hela, wewe unaongeza investment yako. Kwa hiyo sasa hiyo ndio mifuko ya UTT. Lakini pamoja na hiyo, watu wengine ambao wana pesa, tuna service nyingine ambayo inaitwa wealth management. Wealth management, you come, we sit kwenye meza hivi one to one, tunakwambia we'll give you this. Kwa hiyo mwenyewe unaamua you take it or you leave it. Hivyo. Sasa hii ndugu yangu aliongelea, lakini I will also talk about it. Ndio ile nilisema nikatoa na mifano ya kanisani na msikitini. It was just because of this. Kuna kitu kinaitwa SIP. SIP. Systematic Investment Plan. Yaani hiyo ukitaka hata nipige picha ili uikumbuke. Kama sikupiga picha ili jedwali. Tunaposema systematic investment plan, this much percent out of my income. Uzuri mlipewa pale percentage zile. Kwa hiyo you may go by that percentage or you might also choose to go with the percentage you can afford. Sasa hapa nimetoa mfano 5 million. And then ile ukisha invest unasema kwamba umejilipa wewe mwenyewe. And then each month unajilipa wewe mwenyewe 200 each month. Kabla tujaenda kula bata au tujafanya kitu kingine chochote, you are supposed to pay yourself first. Kwa hiyo kila mwezi ukaamua kwamba utajilipa wewe mwenyewe shilingi 200,000, nikaweka interest rate ambayo pale inapatikana sisi kwetu bila matatizo 1.2, ukaenda hivyo kwa 10 years. Sawa? Wewe utakuwa uliweka ile laki mbili mbili kwa mwaka ni 2.4 million, kwa miaka 10 ni 24 million. Sawa? Tuko pamoja au nirudie hapo? Laki mbili mbili kwa mwaka ni 2.4. Sawa? Kwa miaka 10 ni milioni 24. Na ulianza na milioni 5. Kwa hiyo utakuwa uliweka milioni 29. But the funds will give you 74 million. If you choose to do the same for another 10 years, sawa, Wewe utakuwa umeinvest 79 million, lakini the fund will give you 366 million. Tuko pamoja? Nimepause kidogo ili tuweze kufikiri kwamba ili sink. The fund will give you 366 million. Sasa if you think 10 years ni nyingi, fikiria tu miongo ya urais ya nchi hii, si ndio? Very simple. Wengine labda tusianzie hata kwa Nyerere. Nyerere ruled for 23, I think, years. Then came Mwinyi, 10 years. Came Mkapa, 10 years. Then baada ya Mkapa, mzee wetu wa Chalinze, 10 years. Si ndio? Then 6 years Magu, unfortunately. Ndio ikatokea iliyotokea. And then we have mama. 10 years zingine zitapita hivi. If you think 10 years ni nyingi, fikiria wewe umemaliza kama ni degree au diploma lini. When you look at it, unaona kama ni jana. Unaona? Kwa hiyo tukianza kufikiria kwamba 10 going forward 10 years ni muda mrefu, fikiria 10 years ago ulikuwa wapi? It's as if kama ni jana au juzi. Kwa hiyo we should not, tusiogope. Na ndio maana ndugu yangu pale alisema tukitoka tu stage ya kwanza ya pili tayari tushakata tamaa. Investment needs time. Ndio maana pale mwanzo nilisema kwamba value ya vitu viko attached na time. Kwa wale ambao tumesoma economics kidogo, si sana, maana mimi pia sijasoma finance. Social necessary labor time embedded in the production ya certain item ndio ina give value. Sasa no, social necessary labor time ina maana ni time ya society na ya muda gani ndio ita determine value ya vitu. Ndio maana unakuta kwamba kitu kama sukari au chumvi, chumvi ni very cheap lakini inatumika kila siku nyumbani kama sukari, lakini sukari ni expensive kwa sababu social necessary labor time inayotumika kutengeneza sukari kwanza ni complex, alafu ni kubwa zaidi ya inayotumika kutengeneza chumvi. Kwa hiyo the same if you do 10 million 10 years, unaona you have nani 95, na it's very simple, ni ina maana kwamba wewe utakuwa umefanya 10 million na ile 24, that is 34. If you do kama unayo 15 hivyo, kama unayo 100 ukafanya systematic 10 years utakuwa na half a billion, 20 years utakuwa na 2 billion. Hizi slide saa yote mkizitaka mimi natoaga bure tu. Na kitu kingine hapa ambacho sijakiandika, kuna kitu kinaitwa lifestyle inflation. Tuko pamoja? Lifestyle inflation ni pale ambapo unatoka kwenye position ya chini sasa unakuja kwenye position ya juu. Sasa baada ya kuishi kama ulivyokuwa kwenye position ya chini, sasa unakwenda kwenye kuishi kama uko kwenye position ya nini? Ya juu. Napenda kutoa mfano mmoja wa Mhindi na Mwafrika. You give them 20 million, unawaambia kanunueni usafiri. Tem tu pale kanunueni nini? Usafiri. Mwafrika anatoka pale, anaenda kwanza anakopa tena banki milioni zingine 4, anunue Harrier tako la nyani. Sawa. Mwafrika, yes, Harrier tako la nyani, zile zimebinuka kidogo hivi. Sawa. Alikuwa anakaa Manzese one room. Sasa ana Harrier. Harrier TN. Anahamia Sinza kwenye nyumba ya 200,000 300. Kule alikuwa anakaa Manzese maskini labda chumba ya 70,000. Sasa ana gari nyumba ya 300,000, na ile 300,000 yenyewe liability, labda anarudi tena kwa mwajiri au wherever. Sawa. Alikuwa anavaa kawaida, ana saa yake moja, sasa anataka saa 3 4, anataka kumechisha and so on and so forth, kwa sababu tu ya lifestyle inflation. Muhindi anachukua milioni kama moja na kitu mbili, anaenda ananunua pikipiki Vespa. Difference milioni 17 anakwenda ana invest. For the next 10 years ndio mtoto wake wa kwanza atakuwa na miaka 10, ile Vespa bado anaweza kubeba yeye, mama na mtoto mshikaki. Kwa hiyo 10 years kwenye kucompound 17 million ni shilingi ngapi? Kama tuliona mfano wa 5 million. Kwa hiyo 10 years Mswahili huyu na Muhindi ni vitu viwili tofauti. Yeye baada ya 10 years atanunua, wala haendi kununua Mercedes Benz au nini, ananunua ST. Huyu Mwafrika kama amefanikiwa sana utamkuta na Land Cruiser. Ukimuuliza ile Land Cruiser bwana unaenda nalo wapi? Mkiniona anaendesha Land Cruiser msinicheke, lakini kila siku tuko nalo mjini tu. Sawa, linakula kiyoyozi, linakula Nani maintenance, zote hizo liability. Sasa kwenye collective investment, kwa nini UTT? You guys are not professional. Nimezungumza kwamba hapa tunawekeza kwenye stocks, na ili kuweka mfano kuwekeza kwenye stocks lazima uweze unafanya kama ka research. At least labda profit and loss ya kampuni, competition ya kampuni, past performance, expected performance, actuarial ni wale wanajua. Kwa hiyo you guys, you cannot do all those things. Sisi we can do that. And then urahisi. Like I said, uhitaji kwenda kwa ofisa biashara, sijui leseni, sijui tax clearance, sijui nini. You don't need those things. Wewe ni form moja unajaza, umepata account au kwa simu yako tayari ni investor. Hamna excuse. And then tunasema uwazi. Kila siku kwenye magazeti na kwenye website na kwenye Insta lazima tutangaze value ya mifuko na ya vipande. Kama mlivyoona ile jedwali ambayo inasema from 100 to this every day. Kwa hiyo kila siku unaweza uka measure nani growth ya investment yako. Lakini pia anuwai ni ile diversification ambayo nimezungumza vizuri, kwa maana kwamba pamoja kukishindikana, kama sehemu moja haileti returns, sehemu nyingine inaleta returns. Lakini pia ukwasi ni ile hali ya kuwa liquidity. Kwa mfano, you are having a house, alafu figo zimefeli, inabidi ufanye medical tourism India, na una hela UTT, labda tuseme kwenye mfuko wa ukwasi huo, within 3 days, na kwa shida even within one day utakuwa umepata hela. Lakini now inabidi kwamba uuze nyumba alafu ndio uende kule. It might take a month. Au wakati mwingine una stocks, mfano stocks zenyewe kama stocks. Now you need to sell them, mtu anajaribu kuziuza haziuziki. Wewe huku figo zinazidi kuoza tu. Kwa hiyo kwenye huku unakuta kwamba liquidity iko of the highest level. We can always get your money. Alafu pia hakuna limit ya juu. Kwa mfano, if you do fixed deposit, it's good, it's fixed, na unajua interest ngapi utapata, lakini huwezi kuongezea. Yaani mfano fixed deposit yako ya mwaka mmoja, alafu ukifika mwezi wa tatu unaambia tena nimepata labda uweka milioni 10. Ambia na milioni 10 tena nataka niongezee kwenye ile 10 nyingine. Umeona, utafanya mkataba mwingine. Lakini kwenye hii mifuko you just stop. Na unavyo top ndo unaongeza ile, una catalyze ile compounding effect. Tuko pamoja. Hata ukinunua mfano hati fungani sasa za miaka 20 au miaka 10 au miaka 5, huwezi ukaenda pale tena ukasema unaongezea. Lakini kwenye mifuko unaongezea mle mle, kwenye pocket ile ile unaongezea. And then tunakuwa regulated ili kuhakikisha kwamba hatuwaibii watu au hatufanyi vipi. It's just like that. Sasa jinsi ya kujiunga hiyo ni rahisi. Hizo namba hapo zitawasaidia, lakini pia it's very easy ukija tu Sukari House pale, if you like unaweza kuuliza Daudi Mbaga au vinginevyo unaenda customer care, no problem, utahudumiwa. Lakini si easy that, au ukiingia kwenye website namba pia zipo, everything kiko sawa sawa. And then baada ya hapo tutasubiri kwa maswali baadaye, na ni mategemeo yangu kwamba kuanzia leo kila mmoja atakuwa investor.